Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo akapimwa. Ni nini? Kiliinuka kitu. Kwa hiyo unapata tafsiri tu. Yaani kiliinuka tu, akacheka, hakuwa hata mgomvi kichaa yule. Cheka yake akajua kaishapona. Afungue kinywa. Ndo akajua bado tuna mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Weka vitu vizuri kwenye moyo wa mtoto. Tukiuliza swali tunajua ana nini. Akipita kwenye changamoto tunajua ana nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata changamoto sio mlango wa sisi kukosea. Makwazo sio mlango wa mimi kukosea, hapana. Hainihalalishi kukosea. Kwazo, maana liko neno linalinda kwazo, kwamba wana amani kama nini wazishikao sheria za Bwana na wala hawana kitu cha kuwakwaza. Tayari na mimi nakuwa nimepata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hatutoki mikononi mwa Mungu kwa njia yoyote, huna cha kujitetea. Kwa njia yoyote hatutoki mikononi mwa Mungu tukawa salama. Kwa njia yoyote. Wala huwezi kumwambia Mungu nilichomoka kwa sababu nimelala njaa siku 7 na wewe ni shahidi. Unakutana na neno linasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa? Sasa we njaa imeshakutenga, umeshatupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatupwa nje. Umeshatupwa nje. Miaka 13 ya moto wa uamsho, Bagamoyo Mlandizi. Section iliyojaa maziwa na asali. Tunazaa watoto wa mwilini wakiwa fresh. Tunazaa watoto wa rohoni wakiwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Amen. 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 Mwambie mwenzio na mzazi mwenyewe aliyoko leba ni wewe. Mwambie mwenzio mzazi mwenyewe aliyoko leba ni wewe. Amen. Usukume mtoto mwenye macho tumuone ana macho ya kiroho. Umsukume akiwa anatembea. Umsukume akiwa sio mtaabishaji kwenye kazi ya Mungu. Sukuma mtoto mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mwanamke, makofi mengi kwa Yesu. Katibu, mweka hazina, makamu hayupo na mwangalizi. Tunawahakikishia sisi ni wale wanawake wa Bagamoyo Mlandizi tulioamua kusukuma watoto wenye macho mawili, kusukuma watoto wenye miguu miwili, kusukuma watoto wenye mikono miwili. Katibu, tunaenda kuzaa watoto wenye nguvu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen. Tunakwenda kuzaa. Namkumbuka Askofu Barnabas mtoka mbali akisema kwamba tuondoke Dodoma, mkurugenzi nakumbuka tuondoke na mimba. Na makamu tulikuwa sote. Kwa hiyo wenzenu hamkutuona na mke wa katibu tulikuwa wote, mama hapo tulikuwa naye. Tulikuja tumevaa magauni ya mjamzito. Hamkutuona lakini. Hamkutuona. Tumekuja na magauni, sijui dela, sijui nini, lakini mapana, tuna mimba. Na hizo mimba mkurugenzi lazima zizaliwe. Lazima zizaliwe. Uwezo wa kuzaa tunao, sababu ya kuzaa Kuzaa tunazo. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu atakayekuwezesha kuzaa. Piga makofi. Hujapiga bado, hujapiga bado, hujapiga bado, hujapiga bado, hujapiga bado. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Amina. Kwa hiyo uzuri, sekretarieti ya mwangalizi iko hapa, itatufikishia kwa makamu na mwangalizi. Tumejipanga. Tumejipanga. Ni lazima tuzae. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepewa tu miko hivi ili ukitaka kuzaa. Tumeambiwa kwamba ili ukitaka kuzaa kuna vitu unaachana navyo ili uzae mwenye nguvu. Sasa jamani, tunaacha kula udongo ili tuzae wenye nguvu. Tunaacha kutafuna mikaa ili tuwazae wenye nguvu. Umetafuna sana, basi tafuna karoti, sio udongo. Bwana Yesu asifiwe. Tusukume wenye nguvu. Na nikwambie, section hii liko kusudi la Mungu. Lione kwa mbali, na linakuja likiwa na nguvu kubwa. Mungu ni wa mipango, na mipango ya Mungu huwa haiharibiki hovyo hovyo. Akiupanga mpango, ameweka na ulinzi wa kuulinda huo mpango. Ulinzi tayari unakuwepo wa kulinda huo mpango. Na sisi ndio wale watu ambao tumeamua kukaa ndani ya huo mpango. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko makamu mkurugenzi. Makamu huyu ni mtu anayemtumikia Mungu, tunatumika pamoja. Nikwambie, una wanawake wazuri ambao Bwana amekupa. Ni kutuombea tu. Na tunaamini maana ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Na moto wa uamsho huu ulivyojipanga, moto wa ajabu sana. Mimi nauchukua huu moto tu wa kawaida. Huu moto wa kawaida huu. Hakuna mdudu anayepita kwenye ule moto akawa salama. Hakunaga. Yaani kwanza wakiuona panzi wanaanza kuruka mpaka unaweza kusema hili poli lilikuwa na panzi hivi. Wameuona ule moto. Wadudu wote wanatawanyika kukimbia moto. Sasa huwa nikiangalia kumbe kama hawa wadudu huwa wanakaa mahali ambapo kumbe hapana moto. Ndio unakutana na vitu viko ndani ya moyo. Ujeuri, kiburi, matusi, dharau, kwa sababu ule moto unakuwa hauko ndani. Ukiwepo moto ndani, automatically panzi anatafuta pa kwenda. Amen. Kwa kubarikiwe. Mkurugenzi huyu yuko makini sana. Ni pia ni mkurugenzi ambaye na yeye anadili na watoto. Kwa hiyo aliposikia malezi haya ya watoto kuna kitu kimeinuka huko pu, ndo hayo sasa tunayosema. Unajua kimeinuka kitu gani ndani yake? Kuna kitu ambacho anataka kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sio kwa faida yake tu, itakuwa kwa faida yako wewe pia. Na wako wakuu hapa wa dini wanaweza wakatusaidia hayo majibu. Usiwe na wasiwasi katika maswali haya, utapata jibu zuri litakalokutosha. Karibu makamu uulize. Kuna vitu ambavyo anataka kujua kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, somo zuri, si ndio? Alafu linagusa maisha yetu ya kila siku kwa sababu sisi ni wanawake, tuna watoto. Mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali langu la kwanza ni je, ni sahihi kumpeleka mtoto boarding school? Kuwapeleka watoto zile shule za bweni, je, ni sahihi? Tutapewa majibu. Swali langu la pili, kwa nini watoto wengi wa watumishi wa Mungu ndio haswa wameharibikiwa kimaadili?
Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hapa yuko mama yetu mzuri, Mama Njovu, yuko katibu wetu mzuri. Kabla sijaweza kusema tainua mtu yote, yuko katibu, yuko mweka hazina. Lakini nilikuwa nataka nijibu katibu, unaweza utakasawazisha, unaendelea kutafakari lile utakaloweza kulijibu. Lakini ngoja nijibu kwa sehemu. Madam niko chini ya wingu la Roho Mtakatifu, naamini Roho Mtakatifu atalijibu hili swali, maana ni umemuuliza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni sahihi mtoto kupelekwa boarding school akiwa na umri gani mwalimu? Manake wanaoenda boarding wengine wanaanza wakiwa na miaka 2, 3, wengine 4, anakaa huko 6, 7, anaenda huko. Lakini wako ambao anakwenda akiwa amemaliza darasa la 7. Sasa ni ipi labda kwa ujumla? Labda niseme yenye madhara sana, yenye madhara sana ni ule umri wa kuto kujitambua. Huo una madhara. Nisingependa kukwepesha, maana kuna watu wa karibu wamepoteza watoto kwa staili hiyo. Una madhara kwa sababu uko umri ambao unamtaka mwenye uchungu wa kusukuma. Unajua tunapolea unaonya kwa uchungu wa kusukuma mtoto. Mwingine hawezi kuwa na uchungu huo. Alafu sasa hivi kuna mambo ya maendeleo. Watoto wanalelewa mpaka mzazi upigiwe simu. Tumchape mtoto wako huku ukakosea. Tumchape tusimchape. Unakiona hicho kitu? Mtoto huyo. Yaani mtoto anageuzwa ni mteja. Mteja. Kama vile mtu anaenda hardware kununua mbao na mteja. Mtoto hawezi kuwa mteja. Hawezi kuwa mteja, mtoto ni mtoto. Unaona, unaingiza kitu kingine kabisa. Unampaje kuwa mteja na wakati ni mtoto? Na anatakiwa kulelewa katika njia ipasayo. Anakuwaje mteja? Tayari ameshatolewa nje ya mstari. Kwa hiyo anakaa mtoto kama bosi shule. Mama ukisema atarudi likizo, jamani kuna mtu anaonywa kakosa miezi 6. Kwanza hata akikosa asubuhi tu ukamsubiri jioni unakuwa umemuonea. Unakuwa umemuonea. Kwa akili ya mtoto unaidisturb. Unashughulika naye tit for tat. Pale pale. Na anaambiwa kosa lake. Sasa alisema iambie Israeli kosa lake. Anaambiwa kosa. Unajua umepigwa kwa sababu gani? Hii hii hii. Usirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Uko umri ambao hautakiwi kabisa. Mimi nikuombe tu, kama una hizo hela nyingi za kupeleka mtoto miaka 5 boarding, njoo utusaidie kununua basi hata nani hizi nondo. Hapa tunatamani nondo hizi za nani. Alafu sisi tutakuombea ili huyo mtoto awe na akili fresh. Leta basi hapa. Huo ni matundu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hajitambui. Hajielewi. Alafu amepewa eneo la kuwa mteja. Kaenda na maji. Utarudishiwa mtoto ambaye hata kufaa hata wewe mwenyewe. Moyo wa mwanadamu ni siri. Ni kichaka kizito. Aliyoyaingiza huku ni lazima awe ni mtoto mwepesi wa kufungulia uyajue. Lakini kuna mwingine anayafungia kwenye chumba kile. Yatatenda kazi baadaye. Unakuja hakuaga hivi. Lakini ni kitu alilishwa. Watoto wanatofautiana. Mwingine sio mtu wa hadithi. Mwingine ukifika mama, unajua kule shule mwalimu ale, na mwingine kimya. Kimya mpaka unakuja hivi, wewe siku zote ulikuwa unafanyiwa hivi, kwa nini usiseme? Wanatofautiana watoto. Kwa hiyo kuna umri mwalimu ambao kwa boarding sijui akutane na nani, lakini mimi nadhani hakuna mtu anayeweza kusimama nafasi ya mama. Mimi nadhani mama kabisa, mama hakuna. Hakuna. Na kuna wengine si wao wanalinga. Nina ndugu zangu wenye uwezo. Wewe mume wangu wala usinibabaishe, na ndugu zangu wenye uwezo hata nikifa watawalea. Kufa uone. Kufa uone. Ndio utajua. Kufa uone. Si ujafa ndio maana unatutambia.
Ufa uone sasa na sasa tena, na utaona kwa sababu umeshachapa mwendo. Mwenye uchungu na mtoto ni aliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mama ndo analia hata kama amekosa ada mtoto. Hivi kweli mtoto wa mtoto mwenzi wa ndugu yako tu unatoa mpaka machozi? Tuseme tu ule kweli. Wachache. Wachache. Kama hawapo, mnani katibu ananiambia hawapo. Kuna mama mmoja Simiyu alifiwa na mume wake. Mimi nimekwenda Simiyu, nimeingia kwenye ile ibada niliipenda. Nikakutana na mama anatoa fungu lake la 10. Kwa sababu Mungu tu kamtokea kwa habari ya watoto wake. Uchungu wa mama. Mama amefiwa na mume, ana watoto wadogo, anaitwa Isaya, sijalisahau jina lake mpaka leo. Kamaliza darasa la 7 kafaulu shule ya serikali ambayo unaweza ukasema ni rahisi kulipa, lakini yule mama alikosa ile hela. Isaya anamwambia mama, wenzangu wameshashona na nguo za shule. Akamwambia baba yako wa mbinguni hajaleta hela. Hajaleta hela mwanangu Isaya, baba yako wa mbinguni, lakini analeta. Isaya anasubiri baba yake wa mbinguni huyo alete. Talea Isaya anaona akikutana na wanaoenda shule moja, nyinyi Isaya wewe umeshashona. Anakosa na majibu, baba yake wa mbinguni hajaleta bado. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ana uchungu, anataka Isaya aende shule. Hawezi kuomba, hawezi kumkopa mtu yeyote kutokana na hali aliyonayo. Anarudisha na nini? Akaamua kumbana Mungu. Ni kwa sababu ni mama. La sivyo kama ni mtoto wa ndugu yako unasema asiabaki tu. Sasa tafanyaje? Nijichinje? Unasema nijinyonge. Nijinyonge kwa sababu gani? Aoshe vyombo. Sasa tutafanya, kwani mimi mama yangu mwenyewe hakusoma? Anakupeleka kwenye kundi la mama yake wa mwaka 2020 na ngapi. Unakaa huko na wewe wa 2013. Unaona vinafanana, lakini ndo kakuweka huko. Sio wa kwake. Mama Isaya akawa, Isaya akimuuliza mama anakimbia chumbani, anapiga magoti, anamwambia baba, baba Isaya, mwanao tarehe imefika ya kwenda shule. Baba Isaya hajashona uniformu, Isaya hana viatu, hana madaftari. Isaya anasubiri baba yake umletee. Nasubiri, nachoka kumjibu Isaya, naomba ulete pesa ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinatetemeka, zinaangalia huyu mwanamke atakaza au ataachia. Na alisema sikopi maana sina pesa ya kulipa. Wewe uliyesema ni mume wa wajane, uwe kwangu leo, ulipe ada za mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akamwambia mama, wanafungua kesho shule, baba hajaleta. Inamuuma, nasemea mama aliyekuzaa. Unielewe. Ni mama aliyekuzaa ndo anaweza akawa na uchungu na we, kama Yesu aliyetuzaa alivyo na uchungu na sisi. Basi kesho anafungua shule. Mama akakimbia ndani, yani alikuwa akisikia sauti ya Isaya inamchanganya akili. Kamwambia baba, kesho Isaya anatakiwa kuripoti shule, naomba uniform za Isaya. Mungu akaangalia akaona huyu, haya ngoja nisababishe mambo hapa. Jirani yake, mume wake alimwacha kwenye kinyumba cha nyasi tu, lakini jirani yuko baba mzuri tena anataka kumnunua, amuuzie hicho kiwanja. Akasema ya kuwalisha watoto tu sina, niuze na pakukaa. Acha hata kama ni ya nyasi, ngoja nikae nilime ni wale watoto wangu wale. Akafariki yule baba jirani yake. Kumbe Mungu anatengeneza muujiza wa Isaya. Yule baba jirani ana mtoto wake ni hakimu Mwanza. Hakimu kasikia taarifa baba kafariki. Jamani mheshimiwa, si ana watu wanaofuatana nao? Akafuatana na watu kwenye msiba wa baba.
Mheshimiwa anamjua mama Isaya, anamjua. Sasa msiba watu wanalia, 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 wanalia. Mama Isaya analia kwa jirani, lakini alia analilia ada ya Isaya. Msibani huko, kwenye msiba kuna vilio vingi. Kuna mpaka wanaolilia ada wako huko msibani. Bwana Yesu asifiwe. Akalia. Yule mama akalia. Akalia. Baadaye watu sasa waheshimiwa wanamwaga, wanaondoka. Akanani? Na yeye akaona hata kama ni mheshimiwa, si jirani yangu siku zote. Akaenda kumpa pole, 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 pole sana. Akasema asante sana mama Isaya. Haujambo, si anajua naye kafiwa. Watoto wako hawajambo. Kina Isaya hawajambo. Isaya yuko wapi siku hizi? Msibani. Isaya yupo. Yuko la ngapi? Akasema amemaliza la 7. Hajafanya vizuri. Akasema amefaulu, lakini yupo kwa sababu hana ada. Akamwambia, akatokea mheshimiwa mwingine anaongea naye akamwambia, kapige gharama zote za Isaya alafu uniletee. Kwa hiyo mheshimiwa akaendelea kubaki anaongea na mtu pale. Mama akakimbia. Akakimbia, na alipokuwa sio mjanja kuongeza hata cha juu. Kapiga mahesabu mpaka yakakoma pale. Yalivokoma mahesabu, akavizia, akaachwa, akapeleka ile karatasi. Anafungua lini Isaya? Akasema hivi kesho Isaya. Ikafunguliwa wareti pap, pesa taslimu alizokuwa ameziandika kwenye karatasi mama Isaya alihesabiwa na yule hakimu akazipewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama acha akimbie. Lakini mama yule ni mwaminifu sasa hata paka kanisani. Sio mwizi wa fungu la 10. Kapiga bajeti ni 320,000. Ana 320,000, atoe 32 za fungu la 10, kapunguza. Lakini akamwambia, wewe Mungu uliyeleta 300,000 hizi na 20, kuna hela yako hapa. Akachukua bahasha, anarudiki na bahasha yake ya fungu la 10, akaweka 32,000. Akamwambia maduka yote yanisikie. Gharama za Isaya ni 320,000. Wauza maduka wote wanisikie wanaouza kwa vitu nitakavyovitaka vya Isaya. Hela hii itoshe, nisionekane tapeli kwa mheshimiwa. Anasema nikabaki na change. Vyote vya Isaya vikapatikana na change ikabaki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Change ikarudi. Mimi nimemkuta ameingia na machozi kanisani na 32,000. Nikasema pale angekuwa ni mtu ambaye hana maadili, angesema Mungu mwenyewe unajua, wewe kwanza ndo baba yake Isaya, umetoaje 320,000 tu zinazotosha? Na alipaje sasa fungu la 10? Akatoa na chenchi zikabaki. Alafu akamwita yule mheshimiwa, sasa sikiliza, Isaya nitalipa ada mpaka atakaposoma aseme basi. Hilo tangazo jingine hilo. Mpaka Isaya atakaposema basi, mimi ndio mlipa ada wa Isaya. Unamuona Yesu alivyo mzuri? Unamuona Yesu alivyo mzuri? Mkuu wa dini, katibu, hilo nadhani la kwanza utakuwa umeniridhia. La pili anasema ni kwa nini watoto wa watumishi wanaharibika. Na katibu, kwa heshima yako, nikijibu nikawa sijajibu sawa sawa, ni vema tu uje uweke mambo sawa kwa wanawake madamu upo kwenye karamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipungukiwa divai tunakimbilia tu kwa watu wenye mabalasi, watupe basi hiyo divai. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa watumishi kwa nini wanaharibika? Watoto wa watumishi, vita za baba zao ni vita vyao pia. Hilo lazima ulijue mshirika. Vita walivyo navyo wazazi wao kwenye ule ufalme ni vita yao direct. Usifikiri jicho la shetani halimwangalii yule mtoto. Linajua tukimtesa huyu mtoto hutatafuta hata hela ya tofali kule kanisani. Mara yuko polisi kakamatwa, kawekwa pingu. Muda wa kusema unataka kuna nini inabidi ukamlipie, umtoe. Si ndio? Vita ya watoto wa watumishi Ni vita za baba zao. Siwezi kukataa, labda kuna mwingine mtumishi labda kabarikiwa akalea kwa staili nyingine, mimi sina uhakika sana, kwa sababu anakuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu na neno la Bwana. Siataki kuamini sana kwamba baba anaweza akatoa huo mchango, na kama akatoa mchango ataujutia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vita ya baba zao, na anapopigwa hapigwi mtoto, anapigwa baba, anapigwa mama. Anapoamua kuzurura kule, lengo sio yeye, lengo ni baba, lengo ni mama. Nini? Kazi inayoendelea pale itukanwe. Mbona watoto wao wanawashinda? Lakini kama alimlea katika njia ipasayo, katikati kakengeuka, na aliamini sana neno la Mungu linalosema hataiacha hatakapokuwa mzee, neema itamrudia tu.